Ukifanya hivi chumvi, unacheza na chumvi, mnawaua wamama wa watu, mnawaua wabibi wa watu kwa kuaminisha vitu vya uongo, wanapambana na hiyo michumvi.
Mm. Mm.
Kama ni sukari, bibi sukari ina trendi, yeye anajipa moyoni kwa imani.
Mm.
Yaani chumvi imenisaidia.
Mm.
We, acheni uongo, mtapata dhambi nyie, mtaenda kuchomwa. Lakini wale wanalala, mchungaji klabu yumo, pombe anakunywa, asubuhi ana hangover yake eti kapanda kanisani anaombea watu.
Mm.
Si ndio hapo tunapotafuta michongo sasa.
Mm.
Sababu original mwenyewe hawezi kufanya kitu kama hicho. Si unaelewa, anakuwa yuko rohoni amemaanisha.
Mm. Original mwenyewe hayupo.
Lakini sasa hao wa mchongo ndio kama vile anaandaa watu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana mimi nimemuelewa sana Lusekelo.
Mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayo trend sana mtaani bana. Tukio kubwa linalo trend ni hii habari ya wachungaji. Tumeona kumekuwa na wimbi kubwa la wachungaji ambao kidogo kwetu sisi sasa tunashindwa kuwa na tunakuwa na hofu dhidi yao. Tunaweza kusema ni wachungaji feki, hatuelewi ni wachungaji wa namna gani. Mama Salama yupo hapa kidogo naye anakwambia na mimi nawafahamu kiundani zaidi hawa wachungaji wanaoibuka na kupotea, wanaibuka na kuharibu jamii. Mama Salama, vipi?
Safi kabisa.
Uko poa? Mambo yanaenda?
Mkubwa wa Mungu.
Tuna wachungaji wengi sana wanaoendelea, hatujui kama kweli wapo kwa ajili ya kueneza neno la Mungu au wapo kwa ajili ya hatujui labda kutafuta pesa au kupata utajiri. Sisi tunashindwa kuelewa. Mfano juzi Kenya umeshuhudia mchungaji kaamuru waumini wake wafunge mpaka kufa, na kweli imetokea janga kubwa sana na alikamatwa.
Afu yeye alikimbia kwanza.
Nadhani hizo habari wewe ulizipata, ulizisikia.
Nilizisikia, unajua mambo ya mitandao.
Mm. Kwa mara ya kwanza kabisa unasikia habari kama hiyo, wewe mwenyewe ulijisikiaje?
Kiukweli mimi nasema hivi pia hata sisi wenyewe tunaojifanya tunaenda kwenye makanisa, akili zetu pia mapunguani.
Mm.
La sivyo, kama sio upunguani, basi unajua sasa hivi mambo kuzidiana.
Mm.
Hata wachungaji hao wa michongo pia kabla hajaanza kwenda kuwa mchungaji anapitia hadi kwa mganga.
Mm.
Sasa niwafumbue macho.
Mm.
Umeshanielewa vizuri?
Anapitia kwa mganga.
Anapitia kwa mganga. Ina maana nyinyi mnavutwa kwa kupitia dawa. Ndio maana hata yule wa Kenya kawapumbaza akili watu, lakini sio kwa akili zao na wala sio kwa kiroho.
Mm. Mm.
Ina maana wale amewapumbaza kwa kupitia dawa.
Mm. Kwa ni uchawi tena, sio tena Roho Mtakatifu.
Kwa sababu ni uchawi. Hamna cha Roho Mtakatifu wewe. Roho Mtakatifu anatokea wapi hapo? Ukimwona kuna Roho Mtakatifu ndani yake hapo.
Mm.
Sisi tushakaa, tushasikia, tumekutana mpaka na mabibilia yaliyoandikwa tangia enzi hizo.
Mm.
Ndio maana kuna agano la kwanza na agano la pili. Uongo kweli?
Ukweli.
Ina maana katika maagano yote hatujaona hata sehemu moja palipoandikwa kaa usile ili ufe utaenda mbinguni. Basi tu kwa hivyo sasa hivi wote hatupo, tushakufa. Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa hata nyinyi mnaoenda kwenye hao makanisa.
Mm. Mm.
Kuweni na akili. Wewe ulibatizwa Lutheran, ulibatizwa Katoliki, ambayo hayo ndo makanisa yalianza tangia enzi na tumeyakuta.
Mm. Mm.
Ina maana ndo makanisa yaliyopo.
Mm.
Kama mchungaji Lusekelo kaongea point kubwa sana nakwambia, japo na yeye ni kanisa la kiroho, lakini amesema kwa niaba ya wengine wanaofanya mambo ya ajabu kupitia hivyo.
Mm. Mm.
Sasa hivi mpaka kuna miushuhuda ya mchongo.
Mm. Mm.
Mtu anaandaa watu, anawalipa hela.
Sasa tuanzie hapo hapo Mama Salama, unaposema saizi kuna shuhuda za mchongo, yani shuhuda za mchongo, kwanza unamaanisha nini kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza?
Shuhuda za mchongo ziko hivi.
Mm.
Mchungaji anaandaa watu.
Mm.
Umeshaelewa?
Ndio.
Anaandaa watu na mnalipwa.
Mm.
Sasa katika kuandaa wale watu unaambiwa wewe utashuhudia hivi, wewe utakuwa kiwete, lakini sio kiwete. Wewe utaingia na gongo, lakini hutumii magongo, wewe ni mzima wa afya.
Mm.
Utaingia na lile gongo utajifanya ni wewe ni kiwete. Ukainua gongo juu, unainua gongo unaomba unaenda mpaka mbele. Yaani kwamba umeweza kutembea.
Mm. Mm.
Bado ni nasema bado Mungu ametenda.
Kwamba Mungu ametenda maajabu.
Je, wale waliokuwa wamekaa pale wanakusikiliza, ndio wanaweka imani sasa.
Mm.
Ndio maana naambiwa kitu chochote ni imani. Hata kwa mganga. Ukienda imani yako ikiwa haba, ina maana wewe utoboi. Lakini ukiwa umeweka naenda kwa mganga na nitatibiwa na nitapona, hata mganga akikutwangia mkaa wewe unapona.
Mm. Mm. Mm.
Si unaelewa?
Kwa hata akitonga mkaa unapona.
Unapona kwa sababu tayari imani yako iko kule.
Sasa labda uniambie, yani kidogo tuambie sasa hii upatikanaji wa hawa mashuhuda wa mchongo, yani unakuwa vipi na mnawapata pata vipi?
Jamani, kuna watu wako special.
Mm.
Yaani huyo mtu akipigiwa tu simu ana namba za makanisa karibia yote yale ya mchongo.
Kwa hiyo akipigiwa simu nitafutie watu watano faster. Mimi mwenyewe nishapiga hizo kazi bwana, kama mnanichukia mnichukie. Nimepiga sana kwenye makanisa ya mchongo, nimepiga sana.
Na unazijua kabisa hizo kanisa.
Nazijua.
Na pesa umekula.
Ah, sasa hiyo una shida zako, hela uli. Unakula, ila ni kuna saa kiukweli nilikuwa nikikanyaga ile madhabahu namwambia hadi Mungu, sio kwa kupenda kwangu, shida ndio zinazonifanya nifanye hivi, lakini kumwaminisha mtu kitu ambacho hakijatokea na ukamshika ufahamu wake na akaamini ni kitu cha dhambi kubwa sana,
Yaani ilikuwa kwa vipi? Mm.
sababu unamwaminisha kitu mtu cha uongo na yule mchungaji asimame pale akiwa rohoni. Si unaelewa?
Mm.
Mimi najua sheria ya mchungaji, kabla hajapanda kwenye madhabahu yake anaingia ndani ya anakaa anafanya maombi hata masaa 3 kabla hajapanda madhabahuni.
Mm.
Si unaelewa? Au usiku mchungaji anashtuka, anaomba, anavunja. Lakini wale wanalala, mchungaji klabu yumo, pombe anakunywa, asubuhi ana hangover yake eti kapanda kanisani anaombea watu.
Mm.
Si ndio hapo tunapotafuta michongo sasa?
Mm.
Sababu original mwenyewe hawezi kufanya kitu kama hicho. Si unaelewa?
Mm.
Anakuwa yuko rohoni, yuko rohoni amemaanisha.
Original mwenyewe hayupo.
Lakini sasa hao wa mchongo ndio kama vile anaandaa watu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana mimi nimemuelewa sana Lusekelo.
Na tuanzia turudi kwanza hapa, malipo yake yapo vipi? Yaani mnapoandaliwa, yani yule wa mchongo anaandaliwa
Inategemea mpaka si contact, inategemea na kitu utakachoambiwa ufanye. Kwa mfano labda umeambiwa ufanye tukio gumu, wanaanzia 40,
40,000.
40 elfu, 40 au hata hela nyingi za kumkosea Mungu, 40 tu Mungu atatusamehe kwa sababu tushazila sana.
Na hapo mnakuwa wangapi? Mm.
Mnaweza mkaandaliwa hata watano au 7.
Eh.
Lakini pembeni yake kuna wale ambao wanaenda kushuhudia kweli vitu ambavyo vimewatokea. Unajua nilishakwambia kila kitu ni imani.
Mm.
Ndio maana kama mimi nimeenda nimeamini, nimepona.
Eh.
Kwa hiyo nikienda kushuhudia nashuhudia kitu ambacho kimenitokea. Kwa hiyo wapo katika wale, wapo ambao wanashuhudia kabisa kitu ambacho kimetokea.
Mm.
Ambao wale sasa walienda kwenye lile kanisa wana imani. Ina maana Mungu kawatendea kupitia nini? Imani yao. Na ndio maana hata kwenye maandiko yapo alipo mlipo kati ya wawili au mmoja na mimi nipo. Ina maana unapohitaji jina lake unaweza ukapona kwa kupitia jina lake.
Eh. Ne yupo. Mm.
Wewe si umeomba kwa imani na Mungu akakusikiliza, akakutibu.
Eh. Mm. Mm.
Umeshaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo katika wale mashuhuda wa uongo pale kuna ambao wanaenda kushuhudia wengine ukweli.
Mm.
Ila wa uongo ndo wanakuwa wengi, afu waone, kuweni makini na wafumbueni kitu kimoja.
Mm.
Yaani macho yao yanakuwa wayu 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 wayu. Yaani wewe unashuhudia lakini una pambe hatari unaipigia mahesabu ile hela yako. Kwa hiyo unashuhudia vitu huku unawaza ni mchungaji akinzingua.
Unakuta unawaza pesa yako. Mm.
Yaani akinzingua na kuja kusimama tena na mnamharibia. Mbona hiyo tushaipanga hadi tulikuwa tunataka tumharibie mchungaji mmoja?
Eh.
Sababu hela zake anakuahidi afu anatuma hela zake kimagumashi. Hela anazituma kwa njia ya simu.
Na makato pia.
Na makato juu, afu hela zenyewe anakupa kwa vifurushi, leo nitumie 5,000, 10,000.
Eh.
Oh, si mliona sadaka. Sadaka inatuhusu nini? Wewe ushaamua kufanya jambo lako, toboka.
Ah.
Ushaelewa? Na kuna ile moja nilienda kufanya, fanya kama unaona ule mtoto anavyomwamini.
Mm. Mm.
Bwana, bonge la msongamano, watu wana imani, lakini kumbe 100% wanaoshuhudia ni uongo mtupu.
Mm.
Ensam, kijana mdogo. Afu eti ruti zake anaenda Nigeria, sasa anaenda kununua uchawi.
Mm. Ah, sasa wewe unatuambia nini kuhusu hizi imani sasa? Tufanye nini labda?
Yaani kiukweli mimi naona
Wale wanaotoa ushuhuda kanisani. Tuanze na hawa wanaotoa ushuhuda kanisani.
ni wanaotoa ushuhuda wa uongo sasa.
Mm.
Kwanza ni dhambi kwanza kumwaminisha mtu kitu ambacho hakipo.
Mm.
Afu amekaa ametulia kama ni mbibi. Ukifanya hivi chumvi, unacheza na chumvi, mnawaua wamama wa watu, mnawaua wabibi wa watu kwa kuaminisha vitu vya uongo, wanapambana na hiyo michumvi.
Mm. Mm.
Kama ni sukari, bibi sukari na trendi, yeye anajipa moyoni kwa imani.
Mm.
Yaani chumvi imenisaidia.
Mm.
We, acheni uongo, mtapata dhambi nyie, mtaenda kuchomwa.
Lakini ukichunguza kweli unakuta amesaidiwa.
Ah, si ndio imani? Tunarudi pale pale.
Eh, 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 eh.
Issue inakuwa ni imani.
Eh.
Ina maana wewe imani yako ndio inakuponya. Amini usiamini.
Mm. Kweli.
Unapomuomba Mungu, imani yako ndio inayokuponya.
Mm.
Yaani yule mchungaji kanisaidia kweli. Yaani ile chumvi, yaani sasa hivi hiyo chumvi hata siiacha, anafanya kununua ile pakti kubwa la 1300.
Mm.
Hasa ile 1300 unafanya kama unaona ndani ya siku 3 limeisha kwa matumizi yake anayoenda nayo lafu ili apone. Kuwa na imani.
Mm.
Hata ukirudi kwenye kanisa lako lilo ambalo ndo umelikuta. Sababu wewe umemkuta baba yako Mkatoliki au Mlutheri au Muislamu, uongo kweli?
Kweli.
Hivyo ni vitu ambavyo tumevikuta tangia enzi na enzi.
Mm.
Simama kwenye imani, rudi kule kule kwenye kanisa lako. Mbona hata mchungaji wa Lutheran akikuombea kama una imani unapona?
Mm.
Kweli.
Mimi ndio maana mwenzenu sasa hivi nimebaki tu kutrend na waganga. Maana nimeona nao tena kama Mungu. Sasa hivi mimi na trend na waganga tu kwa sababu gani? Makanisa yenyewe unaona ni michongo. Kwa nini using'ang'ane na hao waganga wako?
Wanakusaidia.
Wanakusaidia. Unaona kabisa kwa nini nikafanya maombezi kwenye kanisa lile wakati najua kabisa 10% wanaotoa ushuhuda wanashuhudia uongo. Si unaelewa?
Ndio.
Wanashuhudia nini?
Uongo.
Uongo. Mchungaji anasimama madhabahuni, anakwambia yani hapa kuna watu kama 80, yani hao watapata magari. Hayo magari wewe wanayatoa wapi? Ndani kwake analalia godoro analitupia chini. Leo kammilikisha gari atalipeleka wapi? Atalala ndani ya gari? Msiwadanganye watu vitu vya uongo. Ona watu wanapopeleka hiyo misadaka. Hiyo jimalize. Hey, fanya kama unaona. Mtu anajimaliza mpaka nauli, anakaa Gongo la Mboto. Sasa muone yule mama anavoswampa kutoka hapo hilo kanisa lilipo mpaka hiyo Gomsi. Mguu umempauka, kashamaliza mpaka hela ya kula ana.
Anatafuta miguu kwa miguu.
Akifika ni yeye, kumbe nina imani. Nimefunga kwa imani. Acheni hizo imani za kushirikishwa. Imani za kufosiwa. Imani hizo ni mbaya sana. Kaa ndani, muombe Mungu wako, muamini mwenyewe, Mungu atakutendea. Sio lazima eti wewe ukafanye huko mpaka ukaaminishwe na mtu ndio ili Mungu useme Mungu anakutendea. Hapana, msiwe na imani hizo. Waone wenzenu wa Kenya wanavyokufa. Yule baba tena afungwe miaka 800, tena sio afungwe, anyongwe. Na ili kuwapa hofu hawa wachungaji wa michongo, yule anyongwe, afu anyongwe tuna watuonyeshe jinsi wanavyomnyonga.
Lakini bado kuna watu wanamtetea.
Wanamtetea gani? Wanatetea ujinga.
Bado kuna, ukiachana na hivyo, kuna waumini wake pia wenyewe wanamtetea, bado kuna watu binafsi wanamtetea.
Sasa hawa waumini wake sinakwambia tayari wale wako kwenye mrogo.
Hii imekaa vipi?
Waumini wake wapo kwenye mrogo. Kwa sababu gani wapo kwenye mrogo? Yaani wale washashikwa ufahamu. Si unaelewa? Ina maana ukionekana ukikanyaga hilo jengo la kanisa lake, ina maana wewe tayari ufahamu wako unakuwa ni wa kwake, yaani yeye ndo anatembea na ufahamu wako. Kwa hiyo wewe lazima hata ufanyaje, unaona anaonewa. Si unanielewa? Ina maana wanaona wanaonewa na bado wanaendelea kufa, afu hawajali wala nini. Au uendi peponi una dhambi zako, acha ujinga. Wewe ni usijidanganye kabisa una mizambi yako, ujidanganye eti umeshinda, umeambiwa usile, ufe, unaenda kuchomwa. Usijichoshe. Mungu kakao kwa kila mtu ana adhabu zake.
Kwamba unaingia peponi usipokuwa makini.
Fanya kama unaona ni unapomkuta shetani kasimama upande huu, malaika upande huu. Haina hiyo. Yaani wewe usijidanganye, hiyo ni kujidanganya na unajidanganya vitu ambavyo havina maana yoyote. Nawaambieni.
Lakini Mama Salama, sasa turudi hapa nchini kwetu. Hii bana imesababisha mpaka mapasta wamerise. Hawa mapasta tunasema wachungaji binafsi. Sio wachungaji wa makanisa.
Povu limewatoka.
Kwa mfano Lusekelo anakwambia iweni na akili timamu. Msipaparike, msiingie tu kwa kurupuka kwamba mkaamini kuwa kila anayewaombea anawasaidia. Wengine ni wapigaji.
Ndio maana naambiwa
Hizo kauli za upigaji sisi tumeshindwa kuelewa, lakini kumbe ninyi mliwahi kushiriki huko Mama Salama. Upigaji upo vipi kule makanisani?
upigaji si ndo kama huo. Ina maana yeye anakuaminisha wewe kwamba kweli huyu mama kapona. Kwa hiyo wewe unakuwa na imani gani? Si lazima uamini.
Unaamini?
Ndio mnapopigwa sasa. Na nyinyi mnapigwa kwa staili gani? Mnapigwa kwa design za sadaka mbalimbali. Angalia yale makanisa yana sadaka nyingi sana. Sijui sadaka ya kumuokoa Bwana, sadaka sio ya kufanyeje Bwana. Yaani kuna sadaka hata 10. Yule ni maskini. Kwani unazidi kummalizia hela zake? Yeye mwenyewe hali yake duni. Bado unamchukulia misadaka kama yote. Wewe umsaidii, unamtokomeza. Ndio maana unakuta hata watu wengine mume wake labda anamwaga mume wake nenda kanisani, mume wake akiangalia kila siku sisi ni wale wale watu wa shida. Alafu yeye ndio ambaye anakesha. Mkute kule kanisani anavyoimba kwa imani. Mama unaambua yuko rohoni, lemba limempauka, hajawahi kununua hata dera jipya. Yeye anakomana hayo makanisa tu. Jamani mimi sasa hivi mwenzenu wala sijali, mimi na trend na waganga. Yaani nafaa kuwabadilisha. Nikiona huyu simuelewi nahamia kwa huyu. Nikiona huyu simuelewi nahamia kwa huyu. Si unaelewa? Mimi mwenye mambo ya makanisa jamani, Mungu nisamee kwanza kwa hili.
Lengo lako ni nini?
Lengo langu ni nini? Lengo langu si ndo kama hivyo.
Mimi niliamini wewe ndo unaweza kuwa mfano.
Wakufanyeje?
Waoneshe njia kwamba jamani, wapi tunapata imani ya kweli. Imani ya kweli ipo wapi?
Ndio maana nimesemaje, imani ya kweli ni unayo kwanza wewe mwenyewe binafsi. Kwa sababu wewe ndio unajiaminisha hadi kwa Mungu.
Na ndio maana hata unavyoambiwa sali, kuna sawa na kauli zao ndio waongo, lakini kuna sawa na kauli zao. Ongea na Mungu. Pale unapoongea na Mungu ndo mtiririshie Mungu shida zako. Atakusikiliza kwa sababu tayari ushalitaja jina lake. Si mnaelewa? Kwa hiyo kuweni na imani. Imani umeibeba we mwenyewe. Alafu Mungu anakusaidia.
Kwa hiyo imani umebeba mwenyewe.
Umeibeba, unayo, kwa sababu mpaka unaenda pale una imani napo kwamba wewe unaenda kutoboa. Umaskini umeuaga. Si unaelewa? Kwa hiyo pale unapoona umaskini umeuaga, una uwezo wa kulia na Mungu hata ukiwa ndani kwako jamani.
Ndio.
Na hata wachungaji hao makanisa yetu ambao tuliyakuta tangia enzi na enzi, anakuombea na unapona kwa sababu tayari na yeye ni anatumika kwa Mungu. Na yeye ni mtumishi wa Mungu na ana kipawa. Sio wale eti umefika dakika 2 kanisani unaambiwa unaonekana wewe una roho Bwana. Yaani wewe unafaa kuwa mchungaji, ambaye mchungaji anachukua ile wese lile, wese. Nikisema wese mnaelewa. Anachukua wese anakupaka. Yaani tayari wewe na wewe ni mtumishi. Kesho naona unaenda kutafuta kanisa lako. Na wanaotuchanganya zaidi na kutuumiza ni hawa wazungu wanaojifanya wanatupa misaada kwenye makanisa.
Na unaanza kupiga neno.
Wao ndio wanafanya wachungaji wanaongezeka, kwa sababu mtu akishaanzisha kanisa anajua kabisa katikati yake hapa kuna msaada utatoka Ulaya. Si mnaelewa?
Kwa naamini kila kitu kinawezekana.
Wanaamini hivyo. Na wale wenzenu pia wanaweza wakawa wanakuja kuwasaidia kupitia misaada yenu, wanaingiza vitu vyao vya alamu. Yaani nyinyi hamjielewi. Unajua sisi wa Tanzania hatujielewi sana. Yaani hatujielewi. Hebu kueni akili zenu zifunguke.
Bwana, huyu ni Mama Salama bana, leo yupo na wachungaji. Sasa Mama Salama, unaambia nini sasa hawa wachungaji? Kunajua kuna watu wana mpango wa kupitia huko huko kwenda kufungua makanisa yao. Tuna hawa wachungaji ambao tayari ni wakongwe, malegend, wanaendelea, najua matukio mengi wanafanya. Sasa wewe unawashauri nini hawa wachungaji ambao wanaendelea na haya matukio?
Kiukweli mimi nawaambia hivi kitu kimoja, kwa Mungu mtaenda kuchomwa kwanza. Hilo la kwanza. Kwa sababu gani mtaenda kuchomwa? Mnawaaminisha watu vitu vya uongo. Msifanye hivyo, ni dhambi. Kama wewe una nia ya uchungaji, hata kausomee basi. Ukija uanzishe kanisa ukiwa umdanganyi mtu na wewe unadili na Mungu tu. Mbona Mungu ukimlilia anakupa hicho kipawa hata cha uchungaji? Mbona kuna mtu anaweza akawa mwana maombi mkuu? Kwa sababu gani? Analia na Mungu kila siku, yeye anafanya maombi. Kwa hiyo mambo yake anayapeleka kimaombi. Kwa hiyo mtu kama yule, na maana ile kalama ya maombi lazima Mungu amwekee ndani yake, kwa sababu tayari anaweza kuomba ndani ya masaa 3. Mimi Mama Salama hapa unipe hata dakika 15 za maombi na kuona wewe unanichelewesha. Siwezi. Nitemi sasa naye Mungu nisaidie, mambo yangu yafanikiwe. Mwenyezi Mungu nisaidie. Tayari nina dakika 5. Lakini nitaona kuna mtu ana kalama ya kuomba hata masaa 3 analia na Mungu. Mtu wa design hiyo tayari ana uwezo kuliongoza kanisa. Umeshaelewa? Na kwa imani, kwa sababu yeye ni mtu wa maombi, analiongoza kwa imani tena ikiwa nzito. Sio nyinyi wa michongo mna kazi ya kutukusanya, kutulipa, tudanganye ili watu waamini. Achaneni na hayo mambo, kwa Mungu mtaenda kuchomwa.
Waachane na hayo mambo.
Waachaneni nayo kabisa, msiwadanganye watu kwa sampuli hiyo.
Okay, mtazamaji, sisi bwana tunashindwa hatuna cha kuongea zaidi,
Wewe umpe mwenzako magari, wewe kwako uani kwako umepaki malenji mangapi ya kichawi bana? Je, so nyinyi ni wachawi tu.
na wao wenyewe wanataka mali pia.
Nyinyi ni wachawi, na ndio maana mngekuwa nyinyi hampati, hamtaki mali. Nyie hizo sadaka mnachukua za nini? Sadaka mnachukua za nini? Acheni hizo tabia. Mungu hapendi, Mungu anawaona. Alafu nyinyi mtakuja kuhukumiwa vibaya bwana, hata sisi nyinyi ndo mtakuja kuwa kuni zetu nyinyi. Sisi tunachemka, nyinyi mnachochewa tu. Acheni mambo ya ajabu, Mungu anawaona.
Kwamba wao watakuja kuwa kuni.